Tumefunga mwaka, tuko tunafunga mwaka. Sisi tunawakaribisha kwa wingi waje waangalie pira biliani. Yani ndio Simba.
Nani amekukosha leo?
Baba, Simba yani idara yote iko vizuri kuanzia jikoni, chumbani mpaka sebleni. Ukimwangalia kuna mtoto pale anaitwa Lali Bwalia. Huku Luisi. Yani unajua, ngoja nikwambie kitu. Wanapiga sana kelele. Sawa? Waache waendelee kuchonga, si hatuchongi. Si kazi yetu kazi. Kazi yetu kuwapa mashabiki burudani. Ila ni waombe tu malaizimeni na marefali kama wametumwa kulalia magodoro ya GSM waendelee kulalia hayo magodoro. Wanachotufanya sio. Laizimeni wa leo tunaiomba serikali muangalie vizuri. Refari katunyima penalti mbili halali. Laizimeni katunyima magoli matatu ya Chris Kopa Mugalu. Wataendelea kusema offside, sisi tutakuwa tunawapiga magoli ya video. Asanteni.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka siku leo kufika salama. Naitwa Spider wa Simba, kwamba kama hao wanasema hivyo leo Mkude hakucheza, lakini tumepata ushindi mkubwa. Kwa mimi naamini kwamba Simba ni ile ile, Simba ni timu kubwa, Simba ina wachezaji wengi wazoefu. Nani hata kama akikosa nani, kwa yule mwingine atakayekuja sisi tunapata ushindi.
Simba kwenye Champions League ilikuwa ya moto sana. Timu zikija hapa ilikuwa wanakutana na cha moto wanakiona hapa, lakini msimu uliopita umeonekana kulegalega. Unafikiri sasa ule moto utarejea kwenye mechi hiyo ya Platinum?
Mpira ni mchezo wa makosa na unapofanya kosa lazima uadhibiwe. Lakini mimi naamini kabisa kwamba mchezo unaokuja kwa timu ile ya Platinum ambayo tumecheza nayo kule Zimbabwe, mimi naamini kwamba makosa yale kocha ameyaona vizuri na akifika hapa uwanja huu atajirekebisha na mambo yatakuwa mazuri tu, kwamba sisi kama mashabiki umuhimu wetu ni kuipa nguvu timu yetu na kuwapa nguvu wachezaji wetu ili wacheze kwa moyo mmoja na tupate ushindi. Naamini kabisa tarehe 6 hatotoka uwanja huu hapa Benjamin Mkapa. Hawezi kutoka.
Atokage mtu hapo.
Kikubwa sisi tunapambana, tuna changamoto nyingi. Huu uwanja una ulinzi wake. Watu wanakesha kuanzia leo. Ina maana tunaanza leo. Ulinzi upo wa kutosha. Kwa hiyo kikubwa wao kama wanaenda kuwapokelea mwisho wao watapokelea kule.
Wacha apokee.
Waibie, wafanye hivyo watajua. Lakini kikubwa mimi nazidi kuwasihi. Mimi huwa ahadi sikosei. Nimetoa ahadi ya kwenda kuosha gari sasa hivi na labda waje na mengine.
Nakwambiaje? Saidi, tunaambiaje?
Wa kawaida, wa kawaida.
Simba ndio ambao watu wa kuhamisha watu nchi. Kama unakumbuka mwaka jana hawa Yanga walikuwa Nkana wamehama, walikuwa Sivita wamehama, wameenda kwa Arabu wamehama, walikuwa Nigeria wamehama. Sasa hivi wako wapi?
Wako Zimbabwe.
Platinum. Sasa tunaambia vipi hao Platinum karibuni sana. Ila tunaambiaje kwamba sisi Simba hapa kwa Benjamin Mkapa, haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Kwa marehemu hapa, kwa marehemu tunamwenzi.
Na zile anaitwa huyu na mimi naitwa natoka na hapa mpaka na Buguruni
Tangazaji.
Hakuna unganisha.
natembea uchi. Dini yangu ya Kiislamu natembea uchi kama mimi wa Platinum akinifunga hapa. Sawa?
Na ukisha mpira mfuate.
Hii ndio Simba.
Sisi tunawakilisha nchi ujue. Hao hawajui hilo.
Sisi ndio Simba.
Hii ndio Simba, kujiamini ndio Simba hii.
Serikali yenyewe inajua kwamba ni timu gani ambayo inawakilisha nchi mpaka sasa hivi.
Sisi tunajiamini.
Kwanza tunabeba FA, tunalibeba ile kombe.
Lakini sisi tuna uhakika.
Tuna hasira. Ligi kuu tunabeba. Kwenye makundi tunaingia. Mtu anabisha apite kati.
Tumemaliza shughuli.
Hao wananchi, sisi wananchi
Tumemaliza shughuli. Simba, Simba, Simba,
Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba.
wenye nchi.